Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Al-aya. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kuiregea shukurani kwa Allah kuweza kutuweka hai tukavuta pumzi vema kuanzia mwezi kwanza katika Dhulhijja mpaka mwezi 10, ikiwa ni siku ya leo ya Eid, yani yaumun nahar, siku ya kuchinja, siku ambayo kwamba ameambiwa Nabii Muhammad, fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Ni katika sunna kama ilivyoelezwa. Siku hii ya leo ni siku ya Eid, ni siku tukufu kama tunavyoifahamu, lakini tuibebe na tukiifahamu ya kwamba hii ni siku tukufu, tuitumie katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuitumia sehemu ambazo kwamba ni mbaya, badala ya kuitumia katika maasi, itakuwa si vema. Eid kila siku ambayo kwamba wewe hutomuasi Mwenyezi Mungu, hiyo yatakana iwe Eid. Al-Hasan al-Basri aliuliziwa, ni siku gani ya Eid kwako? Ni siku gani ambayo kwamba itakuwa ni siku ya Eid kwako? Akasema kila yawm, kila siku ambayo kwamba la asla, simuasi Mungu, basi hiyo fahuwa idun indi, hiyo ni Idi kwangu mimi. Kila siku ambayo kwamba mimi sitomuasi Mungu imepita vema, nimeswali swala zangu tano vema, nikaweza kumtambua Mwenyezi Mungu, nikamtumikia Mwenyezi Mungu, nikamdhukuru Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii, hii inakuwa ni siku ya Idi kwangu. Kwa hivyo wewe nao ibebe siku yako ya Eid kama alivyokuwa akiifahamu Al-Hasan al-Basri katika masiku mengine. Siku yoyote yasema ni Eid kwangu ikiwa simuasi Mwenyezi Mungu. Wewe nawe ijalie iwe ni siku ya Eid kwako, iwe ni siku ambayo kwamba hutamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa nikikumbusha tu kwamba Eid ina sunan. Ni nyingi tu sunna zake, lakini miongoni mwa sunna za Eid kwanza ni mtu awe ataoga nyumbani, atoke akiwa ameoga kama walivyokuwa wakifanya as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na mwenyewe Nabiyuna Muhammad akioga kisha akivaa nguo mzuri. Bali utapata katika Sunanul Baihaqi, utapata Mtume Muhammad sallama alikuwa ana kishali ambacho kwamba ni burda, ambacho kwamba ni hamra, alikuwa ana burdatan hamra, aina ya kishali kilicho na mistari mekundu, Mtume akikivaa siku ya Idi, kuonesha kwamba yani akivaa nguo mzuri kisha akiweka na kishali chake akija ndani ya msikiti. Vile vile ukiwa na kanzu yako wewe mzuri, vaa uweke kishali chako vizuri, uje kwenye musalla. Vile vile katika sunna nyingine ni nini? Sunna nyingine baada ya kuwa utakuwa ni mwenye kuvaa nguo mzuri na uoge, basi sunna nyingine inayofuatilia ni ta'jilul iftar, iwe utachelewesha kule kula. Siku ya Eidul Adha ni vema kuchelewesha kula, kwanza uje uswali kisha ndio ule, tofauti na Eidul Fitr. Mtume swalla sallama katika hadithi ya Abdullah ibn Buraida akieleza maneno haya asema Mtume katika Eidul Fitr ilikuwa akichukua thalatha tamarat zile, Mtume alikuwa akila mwanzo kisha ndio akija musalla. Lakini wala yat'amu fi Eid al-Adha hatta yusalli, ilikuwa hali katika Eid al-Adha mpaka aswali kwanza, huja akaswali kisha ndo akarudi akenda akala. Katika sunna nyingine kwa kumalizia, ni vema pia kuja musalla kwa almashi, yani mtu awe anatembea. Ukitembea ni vema bila ya kipando, ni katika sunna. Ikiwa musalla hauko mbali hivyo, basi ni vema utembee kwa miguu kuliko kuchukua kipando. La, ikiwa ni mbali, labda pengine uenda town na watoka Kisauni, watoka maeneo ya mbali, msikiti uko mbali au musalla au iko mbali, basi fala haraj, waweza kuchukua kipando na ukaenda, hamna shida aina yoyote. Katika sunna ya mwisho tukimalizia, ni vema sunna ya kutembea. Wakati unatembea unapita njia fulani, basi pita njia hii wende dhihab ila almusalla, wende kwa njia hii.
Iyab, wakati wa kurudi uwe utakhalifu njia nyingine. Ni vema na ni sunna iwe utakhalifu njia, yani ukenda kwa njia hii ni basi ukirudi urudi na njia nyingine. Ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aijalie Idi yetu iwe ni Idi ya furaha. Mwenyezi Mungu atukundue katika siku kama hii. Mwenyezi Mungu awakundue wazee wetu. Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu. Mwenyezi Mungu aijalie iwe ni Idi ya furaha kwa jamaa na ndugu wote, kwa Waislamu kwa jumla. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.